من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم بتقوى. Baada ya kumuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio unapatikana ubora wa binadamu. Hakuna ubora wa binadamu illa bitaqwa Allah, isipokuwa kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika siku yetu tutadili na hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo ameipokea Abi Bakra radhiyallahu anhu, na iko katika Sahihi Tirmidhi wa sahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala, ikiwa ana Abi Bakra radhiyallahu anhu qal anna rajulan qala ya Rasul Allah ayu nasi khairun? Qal man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Qal fa ayu nasi sharrun? Qal man tala umruhu wa saa amaluhu. Rawahu Tirmidhi. Maneno haya yanaendana na wakati ambao tulionao, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hivi punde masiku yaliyopita watu walikuwa wanapongezana, wanaambizana heri ya mwaka mpya, pamoja na kwamba kwa mtu ambaye ni Muislamu haikuwa ni jambo ambalo linamhusu yeye, kwani si mwaka wake wa Kiislamu na wala si mwaka mpya wa Kiislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka ni miezi 12, na hili ni tangu alipoumba mbingu na ardhi kuna miezi 12, na katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ni mitukufu, nayo ni mwezi wa Rajab, Muharram, Dhulqada, Dhulhijja. Kwamba miezi hii ndiyo miezi mitukufu, na ukiangalia katika siku ambayo ilikuwa inasema ni mwaka mpya Kiislamu ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa Rajab, ambapo mwezi wa Rajabu ukianza katika mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza, Safaru mwezi wa pili, Rabiul Awwal mwezi wa tatu, Rabiul Thani mwezi wa nne, Jumada al-Ula mwezi wa tano, Jumada Thani mwezi wa sita, Rajabu mwezi wa saba, Shaabani mwezi wa nane, Ramadhani mwezi wa tisa, Shawali mwezi wa 10, Dhulqada mwezi wa 11, Dhulhijja mwezi wa 12. Kwa hiyo ukiangalia Muislamu ambaye anaitambua Qur'ani na anaifuata Qur'ani na ndiyo mwongozo wake na ibada zake zote zimefungamana na miezi. Ndio maana ili uweze kujua masiku meupe ni lazima ujue mwezi wa Kiislamu umeandama lini, na wala si kuhesabu Januari, Februari, Machi na kuendelea, kwa sababu haya ni majina ya masanamu, sio majina ya miezi. Kwa hiyo Muislamu anapaswa kujua miezi yake, na ndipo anaweza akajua miaka yake. Lakini hebu tuangalie basi wale ambao walikuwa wanafurahia au wanapokuwa wanapatwa na mwaka mpya, hata kama ikawa mwaka huo mpya ni wa Kiislamu, bado pia hatujaambiwa tusherehekee, bali tunachotakiwa sisi ni kufanya ibada. Kinachotakiwa kwa Muislamu ni kukithirisha khairati. Ndio maana mtu mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Mtume alikuwa akiulizwa maswali mbalimbali na anatoa majibu kulingana na mazingira fulani au kutokana na mazingira ya mtu fulani au kutokana na mambo yale ambayo yanajirudia kwa watu wengi. Mtu huyo anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayu nasi khairun, Mtume, ni watu gani ambao ni bora zaidi? Ni watu gani ambao ni watu wa kheri zaidi? Anatafuta na yeye ajiunge na watu hao ambao ni watu bora, ambao ni watu wa kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia watu ambao ni bora zaidi, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni mtu ambaye umri wake umerefuka, ameishi miaka mingi, ameishi muda mrefu, na matendo yake yakawa ni matendo ya kheri, na matendo yake ikawa kwake ni kushikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kushikamana na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anashikamana na yale ambayo ni ya kheri na yale ambayo anayapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kadiri anavyokithirisha kuishi, anapoendelea kuishi kwa muda mrefu, anaendelea kuongeza katika rasilimali yake. Yaani mfano kama mkeka huu ungekuwa ni watu wanasuka, mwingine akapewa siku moja ya kusuka mkeka, mwingine akapewa siku 10, ni nani atasuka sehemu kubwa zaidi? Ni nani atatengeneza sehemu iwe kubwa zaidi? Bila shaka yule aliyopewa umri mrefu, aliyopewa muda mrefu, atakuwa amejiongezea zaidi. Kwa hiyo mtu ambaye Ameishi umri mrefu akiwa anafanya khairati, akiwa anafanya taati, toa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka mtu huyu atakuwa amezidisha katika mizani yake, atakuwa amezidisha katika mema yake siku ya Kiyama. Na ndipo wanachuoni wanasema yafaa mtu kuomba kuzidishiwa umri, lakini kwa sharti fi ta'atillah, uzidishiwe umri huo uwe ni katika toa, katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio unaomba tu kurefushiwa umri ili iweje. Kwa hiyo ikiwa mtu anaomba kuongezewa umri, na ikiwa kuongezewa kwake umri ni katika mambo ya khairati, ni katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu inafaa kwake yeye na inajuzu kwake yeye kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kukithirisha katika khairati na aweze kuongeza katika mizani yake siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, mtu huyu alimuuliza tena swali la pili, ikiwa mtu wa kheri ni mtu aliyoishi umri mrefu na matendo yake yakawa mazuri, fa ayu nasi sharrun, ni watu gani basi ambao ni shari kuliko? Ni watu gani ambao ni waovu kuliko? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, man tala umruhu wasaa amaluhu, ni mtu ambaye ameishi umri mrefu, ameishi miaka mingi, lakini matendo yake ni maovu, matendo yake ni kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo yake ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo yake ni kuyafanya yale ambayo yanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka mtu huyu ambaye anaishi umri mrefu na akiwa anayafanya maovu, basi yale maovu yake nayo yatakuwa ni mengi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Ali Imrani aya ya 178, Allah anasema wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairu li anfusihim. Allah anasema na wala wasifikirie na wala wasidhani wale ambao wamekufuru, alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru. Na hapa imetumika ismul mausul, ni katika alfadhul umum, inaonyesha wale wote wakiwa ni wapagani, wakiwa ni ahlul kitab, wakiwa ni washirikina wale wanaabudu mapango na vinginevyo, wasidhanie watu wote hawa kwa yale ambayo wanayafanya au kwa muda ambao tumewapa, annama numli lahum khairu li anfusihim, ya kwamba sisi tumewapa muda mrefu tukawakunjulia katika dunia, tukawapa afya, tukawapa mali, tukawapa wanawake, tukawapa dunia. Wasidhani kwamba tumewafanyia hivi khairu li anfusihim, ni kheri kwa nafsi zao. Wasifikirie hivyo, sababu leo kuna watu wanajifagilia kwa kupewa umri mrefu, anadhani kuwa eti Mungu amempenda kwa sababu amempa umri mrefu, kwamba yeye ameishi miaka mingi, lakini hayuko katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuko katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma dhalika yadhunnu anna Allah yuhibbuhu, anadhani ya kuwa Mwenyezi Mungu anampenda, ndio maana akamwacha tena katika mwaka mwingine, Ndio maana wanafurahi sana unapokutana naye anakwambia heri ya mwaka mpya. Anahisi ya kwamba yeye amependelewa sana, kwamba Mungu anampa umri mrefu. Mungu anasema wala yahasabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairu li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman, hakika si vinginevyo tunawapa muda mrefu, tunawazidishia muda mrefu ili nini? Lengo nini? Makusudio ni nini? Liyazdadu ithman, ili waweze kufanya madhambi mengi zaidi. Hata Mwenyezi Mungu anapokuja kuwakamata na kuwashika na kwenda kuwaadhibu katika moto wa Jahannam, wawe ni kweli wameyatenda yale ambayo ni maovu, wameyafanya mambo ambayo wanastahiki kweli adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innama numli lahum liyazdadu ithman walahum adhabun muhin, na wanayo adhabu, tena adhabu yenyewe ni ya kuwadhalilisha, adhabu ya kuwanyongesha, adhabu ya kuwafedhehesha. Yapasa kwa Muislamu anapofunguliwa sana neema za duniani ajiulize, hivi ni kweli yeye yuko katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu wakati fulani vitu vya kidunia Allah anakufungulia kila mlango unapotaka kuingia, unaona mambo yako yamenyooka tu, yamenyooka tu, ukafikiri kwamba ndio umependwa, kumbe ni istidraj. Allah anatafuta namna ya kuja kukukamata. Udanganyike na vile alivyokupa, usahau lengo la kuletwa kwako duniani. Umeumbwa kwa lengo gani? Umekuja kwa lengo gani? Ukaendelea kustarehe na vile alivyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yahasabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairu li anfusihim, wasidhani wale ambao wamekufuru, wale ambao wamekataa mfumo aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ni tumewaachia kwa sababu ya kheri ya nafsi zao. Innama numli lahum liyazdadu ithman, tunawapa muda zaidi waweze kuishi ili waweze kuzidisha katika maovu zaidi, waweze kuzidisha katika ushirikina wao, waweze kuzidisha katika maasi yao ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakamata, hakuna hoja, hakuna mtu wa kuwatetea. Ndugu yangu Muislamu, umri ulio bora ni umri wa kuishi katika taa, ni umri wa kuishi katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kushikamana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal Thumma alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahiba, tukiwa tunaendelea na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama anayosema ni nani katika watu bora zaidi. Akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, khairu nas, bora ya watu wanaoishi duniani, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni mtu ambaye akapewa umri mrefu na akatenda matendo yaliyokuwa mema, akakithirisha katika kheri, akakithirisha katika twaa. Jifanyie tathmini kwamba wewe unaishi maisha gani, maisha ambayo anayaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha ambayo ametuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au unaishi maisha ya kuekti, au unaishi maisha ya kuiga, au unaishi maisha ya kisanii? Lakini kadhalika nieleze sababu moja miongoni mwa sababu zinazofanya mtu kuongezewa umri. Miongoni mwa sababu za mtu kuongezewa umri wake, umri kuwa mrefu, kuna sababu. Na miongoni mwa sababu ambayo tunaitaja leo ni silatu rahmi, ni kuunga undugu. Ana Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Anas ibn Malik anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Hadithu muttafaqun alayhi. Anasema mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu yoyote ambaye anapenda, ambaye anafurahi akunjuliwe katika riziki yake, akunjuliwe katika riziki yake, aongezewe muda wa kuishi. Wanachuoni wanazungumza mengi, kuongezewa manake kupewa nguvu katika mwili. Wengine wanasema ni kupata baraka za kuweza kufanya mambo kwa muda mfupi, lakini mambo hayo yakawa ni makubwa. Wengine wakasema katika kuongezewa hapa ni kwamba mtu huyu atafanya amali, atakapokuwa amekufa ataendelea kutajwa kwa matendo yale mema aliyoyaacha, ni kana kwamba hajafa, bado anaendelea kuishi. Lakini kauli ambayo ni yenye nguvu zaidi, anasema ni kweli kuna umri wa mtu kuandikiwa. Al-ajalu, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema al-ajalu ajalani, muda uliowekwa uliopangwa wa mtu kuishi kuna namna mbili. Anasema ajalun mutlaqun wa ajalun muqayyadun. Anasema kuna muda ambao ni mutlaq, yani haujafungwa, umeachiwa, na kuna muda ambao umefungwa, na huu uliofungwa ni ule ambao mtu anapokuwa katika tumbo la mama yake anatumwa malaku, anatumwa malaika, anakuja kukuandikia umri wako wa kuishi. Huu ni muqayyad, sababu malaika yeye hajui siri za Mungu. Lakini huu ambao ni mutlaq ulioachiwa, huu uko kwa Mungu mwenyewe, yaalamuhu Allah, anaujua Mungu kwamba mtu huyu anatakiwa aishi miaka 100 au miaka 80 akiunga undugu wake. Asipounga undugu ataishi miaka 80. Akiunga undugu ataishi miaka 100. Kwa hiyo malaika yeye anaandika umri aliopewa na Mungu, anaandika miaka 80. Kwa hiyo hii 20 imetundikwa, Mungu mwenyewe ndio anaijua. Ukitekeleza lile sharti aliloliweka yeye Mungu katika kitabu chake Lauhil Mahfudhi, ukilitekeleza anakupa, na usipolitekeleza hakupi. Kama ambavyo alimanu yazidu wa yanqus, imani huwa inazidi na inapungua. Unapofanya toa, imani inaongezeka. Unapofanya maasi, imani inashuka. Kwa hiyo anasema mwanadamu anayetaka aongezewe umri wake, arefushiwe umri wake katika vitu ambavyo vina nafasi kubwa ni kuunga undugu.
Yani watu ambao una nasaba nao, watu ambao una nasaba nao, umeunganishwa katika damu, wakiwa ni watoto wako, wakiwa ni wazazi wako, wakiwa ni watu wa karibu na mama yako na baba yako, ikawa wewe ni mwenye kuwajulia hali, ni mwenye kuwasaidia kama una uwezo wa kuwasaidia, hata kuwapigia simu, kuwa na mawasiliano nao. Lakini hata wanapokata undugu na wewe, basi inatakiwa wewe uwe ni mwenye kuunga. Mtume anasema mtu anayeunga undugu sio yule anayetaka mukafaa. Yani wewe ukiunga na wewe uungwe, usipoungwa unakata. Yani kuna watu wanasema ndugu bwana, wakikukataa na wewe achana nao. Wewe haujawa ni mtu ambaye unastahiki kuongezewa umri, na wala si katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama amewazungumza kwamba ni watu wa kheri, bali inatakiwa wewe katika wale ambao wanauvunja, wanaukata undugu, wewe unatakiwa uwe unaunga undugu. Ndugu zako ni ndugu, hata kama huwezi kuwaunga kwa kila jambo, lakini kwa yale ambayo ni ya kisheria, kwa yale ambayo ni ya msingi, kwa yale ambayo ni muhimu, basi unatakiwa kuyafanya ili umri wako uweze kuongezewa. Lakini na hili ndilo ambalo liko katika nguvu zaidi, pamoja na sababu zingine ambazo zimetajwa, muda hauturuhusu kuzitaja, lakini sababu kubwa ya mtu kuongezewa umri ni kuunga undugu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi atharihi falyasul rahmahu. Mtu yoyote ambaye anapenda, ambaye anafurahi kukunjuliwa katika maisha, kukunjuliwa katika riziki yake na kuongezewa katika umri wake wa kuishi, basi na aunge undugu wake. Ndugu zangu katika imani, ukishafikisha miaka 40 na kuendelea, manake wewe tayari umeshakomaa. Ni mwanadamu ni kama mazao, yakishafikia mahala yamekomaa, yameiva, hakuna namna nyingine isipokuwa ni kuvunwa. Kwa hiyo kuna watu wamekaa mkao wanasubiria kuvunwa tu. Kwa hiyo ukifikisha miaka 40 bado hujamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua wewe kuna tatizo na Mola wako. Bali Muislamu mu'min anapofikisha miaka hiyo anatakiwa arudi zaidi, awe karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kutengeneza mwisho wake uliokuwa mzuri. Haina maana ya kwamba kijana akiwa ni mdogo chini ya miaka 40 kwamba yeye hapasi kutengeneza, lakini kadiri mtu anavyokuwa ni mdogo, hata mema yake yatakuwa ni kidogo na maovu yake yatakuwa ni kidogo kuliko mtu ambaye akaishi umri mrefu, atakuwa ameyafanya mengi ambayo ni mabaya. Kwa hiyo yampasa mtu huyu kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na anayapenda. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wengi ambao wanapenda kuishi maisha marefu, basi tuunge undugu wetu, tusidharau ndugu zetu, tusiwapuuze ndugu zetu, tukubali pale ambapo inastahiki tuwafanyie haki, tuwafanyie uadilifu. Sio kuwa na ndugu wewe umeruzukiwa pesa, umeruzukiwa mali, ndio hutaki kuongea na ndugu zako, ndio nakata mahusiano na ndugu zako. Unasema huyu ukimkopesha bwana harudishi. Basi kama unajua harudishi, mkopeshe kile ambacho unajua hata asipokirudisha hautoumia. Hata akikichukua akakitumia asikupe, isiwe shida. Lakini usimpe kile ambacho utampa alafu na wewe utakuwa unaumia, utakuwa unateseka, kwa sababu ni ndugu yako tu, hata kama ukafanya nini. Basi angalia uwezo wako wa kumsaidia, lakini usiseme kuanzia leo mimi simsaidii kabisa, huyu bwana sio mzuri, kwa sababu ukimkopesha hawezi kurudisha, ukimpa ndio mazima. Basi mpe kile ambacho unajua, nikimpa hata asipokirudisha naweza nikakisamehe na moyo wangu kabaki salama na moyo wangu kabaki kuwa kwenye amani. Lakini kusema wewe umepata pesa ukawa hutaki ndugu zako, jua mali zako hizo hazitokubakisha salama. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha Wa zakiha anta khairu man zakaha, anta waliyuha wa maulaha, anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqim.